Thank you so much sana wewe unayetusupport kila siku na kuhakikisha kwamba tuna move kutoka level nyingine hadi nyingine. Nianze kuamini kwamba uko salama na uko vizuri zaidi kwa kile kitu ambacho unakifanya pale ulipo. Kwa mara nyingine exclusive interview na Chikuzee, mzee wa Mavuvuzela, na imani kwamba unamtambua kwa vocals kali zaidi. Leo tumepata nafasi ya kukutana naye maskani fulani hivi kunaitwa Coffee Junction, maeneo fulani hapo Ukunda, Naivas, sehemu ambayo ukitaka mambo ya chai chai bagabaga hivi naweza sema kwamba ni mahali ambapo unastahili kufika. Kwa hiyo singoje kuambiwa, unayo ruhusa kufika. Tuko na Chikuzee, tutapiga naye mastori ili tuweze kujua hasa ujio wake mpya ambao amekuja nao na goma jipya ambalo limekuja kwa jina la Dhahabu. Tunataka kujua zaidi kuhusu Dhahabu, tunataka kujua zaidi pia kuhusu masuala mazima ya kazi, kwa sababu tumemiss kitambo sana. Kwa mara nyingine amekuja na chupa jipya, tunataka kujua mengi kulihusu. Kwanza nikupatie shavu na salute sana brother Bujra ambao umesimama upande wa kamera kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Sina muda wa kupoteza, ni muda wa kufanya kazi. Bwana Chikuzee, karibu sana.
Asante sana.
Niambie brother, mishemishe zinasemaje na hii siku ya leo unasemaje?
Mi bwana, mishemishe zinakwenda vizuri na nashukuru Mungu, alhamdulillah. Leo tumekutana, nimekuja maeneo Ukunda. Nafurahi sana kuwaona na nimefurahi sana kusikiza mwito wenu. Niko sawa kabisa.
Thank you so much kwanza kwa kuja, kwa sababu inamaanisha ni jinsi gani ambavyo unatusupport na ni jinsi gani unataka to move kutoka level hizi hadi zingine. Watu wamemiss sana vocals zako, lakini labda ningependa tu kupatia japo dakika sekunde hivi utambulishe vocals kiasi, hususan kwa hii ngoma mpya ambayo inaenda kwa jina la Dhahabu, kwa sababu nataka tuipatie promo ili iweze kumove kutoka ngazi nyingine hadi nyingine.
Ndio, hii ngoma yangu mpya inaitwa Adhabu. Adhabu ni ngoma nyingine ambayo nimetoa kimtindo hivi. Unaona?
Ipatie vocal kiasi.
Jina lako Mwarabu unanipa adhabu, umbo lako la ajabu najiuliza sina jawabu, kugawa orodha mbona nomai, oyai oyai, unalinga linga linga lingai, oyai oyai.
Cut. Ni imani kwamba umeburudika na umepata burudani kutoka kwa mkali wa vocal na sauti hapa hapa Mombasa mjini Pwani. Naweza sema ni kati ya watu ambao naamini kwamba kuna vocals za ajabu sana. Ni imani kwamba umelipata hilo, ndilo jichupa jipya ambalo tayari ashalidondosha pale YouTube. Kama unataka kulicheki na kuambia ingia tafute Chikuzee, ngoma inaenda kwa jina la Dhahabu, alafu Adhabu yawa inaenda kwa jina la Adhabu, uweze kuona mpango mzima ulivyofanya. Kitu kikubwa zaidi ambacho ninapenda hapa, iko na video moja balaa sana. Usingoje kuambiwa, ingia alafu icheki. Bwana Chikuzee, moja kwa moja nitakuja kwako niulize mwanza, mapokezi ya hii ngoma imekuwaje?
Mapokezi ya ngoma watu wamepokea vizuri, comments zao nzuri. Yaani mimi nilidhania kwamba nikifanya hichi kitu kama hichi pengine watu watasema kwamba nimehama, labda nimeenda kwa Waingereza ama vipi, lakini nimejua kwamba sasa hivi .com watu wamekuwa sana na watu wanajua mziki zaidi hata kuliko kitu chengine. Yaani nimejua kwamba sasa hivi ulimwengu ni wa mziki na watu wanasikiliza mziki mwingi sana. Yaani sikuamini kwa kusema ule kweli. Yaani nimeona ni kitu ambacho kimenifanya kwangu kiniingize morali mwingi sana wa kufanya miziki mitindo aina kama hii.
Nikiangalia mapokezi kama ulivyotangulia, unaweza sema ni mazuri. Pia mimi ni mmoja wa watu ambao naweza sema mapokezi yamekuwa mazuri zaidi. Hii idea ya hii ngoma kwanza nataka kujua ilitokaje ama ilikuwaje mpaka ukatoka na idea mpaka ukaja na mtindo, naweza sema inaenda upande wa Uingereza sana, lakini imeleta flavor nyingine na vibe nyingine la kimana sana.
Umtindo yani mimi nilikuwa, yani tuseme siku hiyo nilikuwa kwenye show kwa mambo zangu nini na nini, niko na maproducer wangu pale. Unaona? MKP pale kwa nimekaa nao. Lakini nilivyoanza kugusia gusia ile ngoma, kuna vitu fulani walikuwa wanapigana kama mdomo hivi, unaona? Wakipiga sijui kama rolling ama nini, tulikuwa tunacheza cheza tu. Lakini nikamwambia mbona ikikaa hivi huu mtindo utakuwa. Akanambia Chikuzee, unajua wewe una uwezo wa kufanya chochote. Yaani sauti yako inaweza hama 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 ikahama sana kwenda kila sehemu, yani jibu.
Hicho naamini.
Unaona?
Sasa kwa hiyo mimi naweza kukutengenezea biti ya aina hii, umeona? Techno ama tuichanganye kama house house hivi, tuone itakaaje. Lakini mimi nina hakika kwamba hii tukitoboa kuitengeneza umeiua, umeona? Na bahati tulivyoingia studio siku ya tatu yake wakaanza kama mchezo tu na ikawa, lakini ilivyokaa nikasema mbona beat imekaa vizuri sana, hebu ongeza speed. Tukaongeza speed, nilivyoongeza speed yani ikakaa dude limekaa. Nikajaribu kufanya kitu kidogo, wananiambia sasa huo mwanzo ulioanza nao wewe endelea tu. Yani sio kwamba ni kitu kilikuja tu kwenye hisia tu, automatic yani.
Automatic.
Wallahi
Mimi ni mmoja wa watu ambao naamini sana siku zote, mara nyingi unapotaka kufanya kitu lazima kije chenyewe automatic, usiforce kufanya kitu. Mimi sitaki kukuambia mengi, nakwambia hili jichupa ni la maana sana, alafu la ajabu sana, ni mtindo ambao haujaifanywa na mtu yoyote, lakini Chikuzee amekuwa mtu wa kwanza ameifanya na imefanywa kweli. Kulingana na idea ya video, kwa sababu naweza sema katika video zako zote hii video ni balaa zaidi ya balaa. Nani alikupatia idea hii? Uko na director ambaye labda alikudirect kufanya vile, ama ni idea ambayo ilitoka kwako?
bana, director siwezi sema, yani tulishirikiana. Kialo alishirikiana na Dirashi. Dirashi ni msanii, nilikuwa niwe naye leo, lakini alikuwa kidogo yuko kwenye pilikwa pilikwa zingine, lakini huyo ndo alikuja na hiyo idea na hiyo script, na alivyofanya vile, Kialo alikuja akaisikiliza, akaangalia, akasema na ni ukweli, hii idea ikiwa hivi hata kwenye club itamata sana, hebu tujaribu kuitengeneza. Yaani tulisaidiana naye mawazo na ikakua.
Nimpatie shavu sana na saluti Dirash ambaye alikuja na hiyo idea. Naweza kuambia ni video moja kali, it's a international video ambayo inaweza angaliwa na mtu yoyote vile, kwa sababu vitu ambavyo viko pale ni vya maajabu, alafu vya uzuri zaidi, naweza sema vimefit na ile ngoma yenyewe, theme yake vile ambavyo inakwenda. Chikuzee, watu wamekumisi sana kwenye game, watu wanataka kujua Chikuzee alikuwa ameenda wapi, Chikuzee alikuwa anafanya nini. Je, una lipi la kuambia mashabiki wako?
Mimi naweza kuambia kwamba siku zote mtu asimuone kondoo anarudi nyuma ukiwa umemkosea ukadhania amekuogopa, wanavuta hasira zake za kuja kukutoa knockout. Umeelewa bana? Kwa kusema ukweli, mimi nimekaa muda, alafu mambo mengi sana. Najua watu wengi sana wamekuwa wameniongelea na vitu vingi sana zaidi, unaona, katika mtandao, katika nini. Nikasema kwamba ni heri wacha nifanye mziki nikipumzika na nishughulikie mambo yangu mengine, yakikaa vizuri nirudi kwenye mziki. Umeona? Maana kwa sababu pia jambo la kwanza ama jengine, mimi ningependa kuambia mashabiki wangu kwamba wasivunjike nini, yani moral, kumaanisha kwamba waone ni kama nimetoka ama ni kwa kusema ule ukweli kwamba mimi ni mtu ambaye nimejikuza muda mrefu sana na bado mziki ninaufanya na bado niko vizuri zaidi, yani ni kama ni sasa ndo nimezaliwa yani, kiufupi yani. Yani kwa sababu zile hasira ambazo niko nazo za kufanya huu mziki, niko na hasira mingi sana kwa sababu vitu ambavyo sasa hivi nataka kufanya ni vitu vya kimaajabu ajabu sana, kwa kusema ule ukweli.
Kwa hiyo mashabiki wakae tu mkao wa kula, wasubiri kazi juu ya kazi.
Yani chupa juu ya chupa.
Umeachilia ngoma ya adhabu, naweza sema tunaenda mwisho wa mwaka. Labda shabiki ana expect kwamba labda kuwe na back to back, ama labda ndio ngoma yako ya mwisho ya kufunga mwaka, alafu tuanze vizuri Januari.
Yani mimi naweza kusema kwamba hii ni ngoma ya kufunga mwaka. Tufunge mwaka, Januari ikiingia tunaamka na chupa jingine. Yani hapa hizi chupa zipo karibu 5. Nimezifanya, nitakuwa nadondosha tu moja moja kila muda utakapofika. Unaona? Hicho ndo kitu ambacho nimepangia mashabiki wangu.
Lakini nataka nirudi hapo hapo katika kuachilia chupa ile la kufunga mwaka.
Wajua kuna shabiki wako ambaye alikuwa amekata tamaa kabisa kwamba Chikuzee huenda labda ndio hili game ashaliacha. Na saizi umempatia matumaini, kwa sababu nikipitia katika comments za YouTube wengi wamepata tumaini, wanakuambia kwamba alikuwa tuna miss hizi sauti bwana, rudi kwenye game. Mimi naona ipo haja kwamba at least basi kama huu mwaka kabla uishe uwe kuna chupa mbili ambazo zitadondoka, labda kiupande wake kuna kaaje, yani labda kimanagement ndio umeamua uachilie chupa la kwanza alafu lingine Januari, ama ni wewe tu mipango yako?
Yaani hilo jambo nililoliongea pia lina tatizo, ni idea nyingine nzuri. Ni idea nyingine nzuri. Kwa sababu hata kwenye hii ngoma venye nilikuwa nafikiria, yani mimi nilikuwa najifikiria yani nianze kazi Januari. Lakini preso ya Dirashi ndio imenifanya mpaka sasa hivi ananiambia nini unangoja na vyombo viko tayari. Achia michupa hiyo iende zao watu wao. Itembee yani, unaona? Nikamwambia kuna tatizo. Kabidi tu uanzilishe, yani uanzie tu katikati. Sasa basi madhali umeongea kitu kama hicho, huwa mimi nasema mtu akinipaidia huwa sio mbaya. Yaani unaona kwa kila mmoja ambaye huwa ana chance yake ya kufikiria na industry na muda na online yake venye line inaendelea, ni idea nyingine nzuri, sio mbaya.
Nitarudi kwako wewe shabiki ambao una support Jimbo TV, ambao una support Chikuzee kwa njia moja ama nyingine. Ashakwambia kwamba machupa yako yamelala, nasubiri tu wakati na muda yaweze kuachiliwa. Kwa sasa tuzidi kuisupport kazi yake ya Adhabu ili mwisho wa siku tuweze kumjengea ile sifa ambayo tulimpatia mara ya kwanza, tumwekee heshima yake ambayo anastahili, mkali wa vocal, mzee wa mavuvuzela. Kwa mara nyingine nirudi kwako labda brother Chikuzee, kuna wakati ulibahatika kwenda WCB na pia tukaona katika harakati kambe kuna mkataba unapita, alafu kukawa na kimya zaidi, ndio naweza sema hapo ndio ulianzia kunyamaza mpaka juzi ndio kaamua kuamka tena. Kulipita nini labda katikati hapo?
Hapo katikati nadhania ni management ndio ambayo ilikuwa inanisumbua. Maana kuna ngoma pia nimefanya pale mbili ambazo hazijatoka, sijazichukua. Na ile management nilivyokuwa nimetokana nayo ndio ikawa basi ndio hivyo. Maana kwa sababu management ilikuwa inanisumbua sana. Maana huo muda wote ambao kwa nimepoteza, ningelikuwa nimefanya vitu vingi sana ambavyo sasa hivi ningekuwa nasema ningekuwa tuko mbele pamoja. Umeona? Lakini unajua unakuja tena naanza kurudi tena nianze tena kujijenga nikiwa as in mimi mwenyewe sasa hivi. Niko mwenyewe, sina management yoyote. Unaona? Nimeamua tu kurudi mimi mwenyewe kama kwanza nianze kujisukuma mimi mwenyewe tu. Maana kutokea kitambo nilikuwa nafanya kazi mwenyewe kabla ya management kunichukua. Unaona? Management sehemu nyingine unaweza kuwa management ikupeleke vizuri, management zingine ziwe ngoma ni za kusikiziwa nyumbani. Unaona? Na kama management hii ilikuwa ngoma ni za kusikiziwa nyumbani na mimi sina hiyo time. Nimeona kwamba kazi yangu imerudi nyuma sana. Na nikaona management itanitesa. Unaona? Na ndio hiyo ndio imepiga pigo mpaka sasa hivi, yani ile radi iliyoipiga mpaka sasa hivi unaona kwamba kunaona kama kuna kitu kimerudi nyuma. Ni katika kazi zangu naona kuna kitu kimerudi nyuma. Na watu ukimwona shabiki yote anapiga kelele anajua kwa nini, maana hajazoea, kwa sababu anaelewa jamaa mwenyewe kwamba huyu jamaa yuko vizuri, huyu jamaa yuko hivi na hivi, na tuelewa tu kwamba yani kazi zake zenyewe tunazielewa zinaendaje. Lakini endapo kwamba utapata management inakuwa inakusukuma kiwango kama hicho, inakuwa inakurudisha nyuma sana. Unaona? Sasa imebidi tena nianze tena kwanza kufanya kazi mwenyewe kama vile kawaida. Unaona? Na mpaka ujitafute kwanza. Maana kwa sababu game inavyokwenda, unaona? Plus kila siku ukiweka ujue inaongeza kitu. Unaona?
Naweza sema ni issue ambayo inasikitisha na inaonyesha kwamba ilimrudisha sana nyuma kaka yetu Chikuzee kwa njia moja ama nyingine. Some other managements huwa zinakosa kupeana support ile ambayo inastahili, na mwisho wa siku imemrudisha bro pale ambapo alikuwa yuko. Lakini tuna imani kwamba yuko na uwezo mkubwa na bado tuko na uwezo wa kumpush pale alipo mpaka mahali kwengine. Brother, mimi nitakwambia kwanza usivunjike moyo. Amini kwamba unaweza na sisi tuko nyuma yako kusupport, kuhakikisha kwamba unarudi katika ile anga ambayo tunaijua sisi. Katika vichupa ambavyo saizi umesema ushavitengeneza viko jikoni vinasubiri tu wakati, labda kuna collab yoyote ambayo tuna expect labda ya nje ama labda hapa hapa Mombasa?
Labda mimi niseme kwamba kwa sasa hivi chupa ambazo zipo yani tuseme sijafanya kolabo mingi. Unaona? Niko na kama kolabo mbili, moja niko naye Baba yao ambaye ni hapa Mombasa pia, umeona. Alafu moja niko naye mmoja anaitwa Devi, unaona, tumefanya naye hapa hapa Mombasa. Yaani kiufupi huu mwaka nimefanya kolabo mbili ambazo zote pia zishafanywa video, unaona. Nadhani hizo zote katika hiyo wiki inayofuata zitakuwa zinaachiliwa pia, unaona. Alafu hizi zangu nadhania kwamba kama nilivyokuambia, katika nimetoa hii ngoma niachie kidogo gap, hizi ngoma mbili zisongee kidogo, maana pia nazo sio video mbaya, video ambazo zitakuwa ziko vizuri pia, unaona. Sasa zikisogea nini, alafu mimi inakuwa hapo katikati naachia debe langu kiasili, kwa sababu unaweza huenda ikawa huwezi jua, maana kwa sababu uwezo wangu nilionao huenda ikawa naweza kutoa yangu zikafinika hizo zingine, unaona. Lakini nikisema natulia kidogo, hizo zingine zinasogea sogea hapo mbele naweza kutoa na hizi ngoma zingine zikawa ziko na nafasi ya kutembea, kitu kama hicho. Yaani nimejiandaa.
Haya, tushaarifiwa kwamba chupa mbili za kolabo zipo njiani, tuzipatie muda nazo zisonge songe, alafu tuachilie chupa lingine ambayo naweza sema kwamba atakuwa amepiga kama single artist. Nikirudi kwako tena brother Chikuzee, kuna swala ambalo naweza sema sijui kwako linakaaje. Saa hizi ukiangalia industry ya muziki naweza sema imebadilika, si kama vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Saa hizi kidogo kuna competition iko juu sana. Labda wewe kiupande wako unapoketi na unapoangalia ile competition vile inavyokwenda, umejipangaje kuhakikisha kwamba unaikop ile competition ambayo iko na ujirudishe ile darasa ambayo ilikuwa?
Mimi naweza kusema kwamba competition siku zote kwenye muziki hauwezi songa ukiwa wewe as one person, unaona. Lazima kidogo kuwe na watu ambao watajaribu kukupush, umeelewa? Na kama hivi kwa sasa hivi kwa naona kwamba mimi niko mwenyewe, nafanya kazi mwenyewe, sina mtu, but najua kwamba mimi mwenyewe nikizianza kuzitilia na motisha wangu na morali wangu, na hakika ya kwamba watu watatokezea mbele na nitafanya kazi nao na tutasogea. Kiufupi, kila kitu ni kujiamini. Ukijiamini kwamba mimi naweza kufanya hivi na hivi, zidi kufanya. Hata yule aliyoko mbali atasongea karibu. Kama alikuwa ni wako hawezi potea kaenda mbali, atabidi asongee karibu. Na nina hakika kwamba competition sijaiona kwamba ni na mkono mrefu zaidi, kwa sababu nimeshakaa sana kwenye uno mziki na naelewa hizo njia, umeona. Najua kwamba bidii ipo mahali fulani naweza ifanya na level ikarudi pale pale.
Labda tukizungumzia swala la management kama unavyosema saizi huko mwenyewe, endapo kutatokea mtu ambaye yuko na interest ya kwamba mimi nataka kumanage Chikuzee, labda ni awe na vigezo gani kuhakikisha kwamba ana uwezo wa kupata nafasi ya kumanage?
Yaani mimi naweza sema kwamba vigezo si vikubwa. Unajua kila kitu huwaga ni akili. Na mtu akiwa na akili ndefu, usiseme kwamba unaweza kuja rahisi na umlipue atoke mahali alipo akuachie, ni ngumu sana. Lakini mimi naweza sema kwamba mtu akishakuja kuna zile njia ambazo sio kwamba hati tunasemaga oh mpaka sijui tufanyane hivi tufanyane vile. Unajua mpaka watu wakae kwanza waanze kufanya kazi na zile kazi zionekane na muonekaniko wake, na zile kazi zianze kuleta mazao fulani na matunda fulani. Kufikia pale katika yale matunda na mazao, pale pale ndipo uja pakaja pakapatikana nini? Mkataba mzuri sasa ukaanza. Maana kwa sababu yeye amejitolea, mimi nimejitolea, tunaanza na kazi ya kujitolea. Mbele tunajua safari itakuwaje. Sio ile kuishi na kukamuana, sio fresh.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba hutaki mtu ambaye atakunyonya, unataka mtu ambaye atajenga jina la Chikuzee na kazi zizidi kumiminika, watu waweze kupata chakula cha mezani kama kawaida. Labda nikija tena kwako nitake kujua katika wasanii ambao wako saizi Mombasani, naweza sema kuna wasanii ambao wanafanya vizuri na labda kwa njia moja ama nyingine, labda pia kuanza kwao ushawahi tokea kuwapatia advice kwamba unataka usonge hivi ufanye hivi, ushaifikiria labda kufanya nao collab? Na nikianza na brother Masauti. Masauti na imani kwamba mshaikuwa katika production moja ya TK2 wakati mmoja, alafu nikiongelea pia Ali Mahaba kidogo najaribu kufanya vizuri, shaifanya naye ngoma. Ni watu ambao labda kuna ukaribu nao ama hakuna ukaribu, na je ulichangia njia moja ama nyingine ya wao kufika pale walipo? Na je To expect kwamba wakati wote tunaweza pata ngoma kutoka kwa Masauti na Chikuzee, ngoma kutoka kwa Ali Mahaba tena na Chikuzee.
Mimi naweza sema kwamba tunapoongelea kuhusu Masauti, nasema kwamba juzi nilikuwa Nairobi. Nilikuwa niko kushuti ile ngoma mimi na baba yao. Nadhani nilikuwa hotelini na wakanipigia wakaja mpaka hotelini. Tukawa pale na sherehe zetu mpaka alfajiri, tukaachana na wao wakaenda zao majumbani kwao kulala, mimi nikabaki hotelini. Na hakuna kitu chengine wamekuja kwa sababu wao wanaelewa kwamba Chikuzee ni mtu wa advice. Na wakija kwangu nilikuwa na yeye, nilikuwa na Kigoto na jamaa wengine. Na wakija kwangu wanajua kwamba mimi ni mtu waga naongea kitu cha ukweli. Na wao wenyewe wanajua, wananisikiliza sana. Na sio kwamba eti kwa wao mimi kuna tatizo kufanya nao kazi. Hakuna tatizo kwa sababu wanangu ambao wananielewa vizuri sana. Kwa sababu wanajua tu katika industry ni nani ambaye anajua azi alikuwa hawezi wavunja moyo. Anawaambia tu yeye endeleeni kufanya. Kuna mali ikifika kila mmoja na time yake. Umenielewa? Wewe unasema kwamba unaweza nizima mimi Chikuzee, lakini mimi nina viumbe hapo nyuma ambao nawaamini sana. Wewe utanizima mimi, lakini moto wangu hautauweza huko nyuma. Nina jeshi kubwa, yani nina treni huko nyuma ambalo mimi mwenyewe najua ili treni likija likiamka, mimi Chikuzee kufa leo si leo. Ujue wao ndo bado naishi na wao, na wao ndo Chikuzee na Chikuzee ndio wao. Hata Ali Mahaba alikuwa kwangu jana asubuhi. Umeelewa? Amenifuata hajafuata kitu chingine. Ni kuongea tu.
Shavu sana. Naweza sema ametangulia kusema kwamba trend ni kubwa sana na uwezi mzima Chikuzee kwa jambo lolote lile. Kisema umemtarget yeye, kuna mwingine hapo nyuma ataachilia chupa na litakufinika. Chikuzee, kuna taasubi, watu wengi wanapenda kusema kwamba mziki haulipi. Lakini mimi naweza sema saizi kwa muonekano ambao nauona, naweza sema kuna utofauti. Chikuzee ambaye alikuwa anamjua zamani na leo kuna utofauti mkubwa. Inakaaje labda katika swala zima la kwamba kusema mziki unalipa ama haulipi?
Wajua watu huwa wanapenda sana kuongea vitu ambavyo wanavichukulia wao kwenye nafsi zao. Lakini mimi naweza kuambia kwamba mziki ni kitu chengine kikubwa sana. Na mziki ni himaya. Mziki ni kitu ambacho kinalea na mziki ni kitu ambacho hakiozi. Hata kikakaa miaka mingapi wewe bado ukija ukikitoa, unaona kiko pale pale. Na tu mimi naweza ambia kwamba watu wanakuwa na matamsha kwamba mziki haulipi, mziki haulipi, wewe hujakuwa superstar. Hujakuwa superstar. Uliza mtu ambaye amekuwa superstar, ameishi katika vitengo gani katika mziki na amefanya mangapi, amesafiri vipi, ameishi vipi, unaona? Maana kwa sababu huwezi kuwa ni mwanamuziki na ufe njaa. Umeona? Mwanamuziki wa kweli hafi njaa. Kwa kusema ule kweli, muziki unalipa na muziki ni ladha nyingine nzuri ambayo unaweza kuishi nao vizuri katika maisha.
Katika msimamo kwamba mziki unalipa, labda kufikia sasa una kitu gani ambacho unaweza jivunia nacho ukasema hichi kilikuja kwa sababu ya mziki?
Mimi kwa kusema ule kweli, huwa sana sana vitu kama hivyo mimi naweka kwenye mabano. Lakini ukifika mtaani kwangu, sehemu mimi nakaa, ndio utaambiwa sasa hivyo vitu unavyoviona kile na hapa sasa hivi mahali ulipo na pale, huyu mjamaa ndo mwenye kuendesha hivi vitu, huyu mjamaa ndo mwenye kuweka hivi vitu, unaona? Maana mimi hata nikisema naelezea vyangu, Platinum aelezee nini?
Umekuja pale pengine pazuri sana kwa Platinum, naweza sema kila mmoja kama kuna maendeleo huwa ni siri kubwa, naweza sema ni siri yako mwenyewe binafsi, haina haja uonyeshe onyeshe sana. Ni sentence kutoka kwa Chikuzee. Bro, labda itokee upate nafasi ya kuwa mshauri, lakini upate nafasi ya kuletewa Diamond Platnumz, umpatie ushauri. Wewe kama wewe unaweza mpatie ushauri gani Diamond Platnumz kulingana na ile game vile ilivyo na pale ilipofika? Ni kitu gani ambacho tutamwambia hichi kipunguze na hichi kiongeze?
Mimi naweza sema kwamba kadri na watu ambao wamekuzwa na wakongwe na wakapawa akili, umeona? Mimi naweza sema kwamba hakuna kikubwa nitakachomwambia, ila ni mtu ambao amejijenga na watu wamemjenga wakubwa wake, na ni watu wamemuelewa kwamba huyu jamaa ana platform fulani, unaona? Asa ile plus ameiweka ni ya ukweli. Sitasema eti kwamba kuna vingi nitaweza kumuelezea, isipokuwa tu kumuibia siri basi.
Kwa hiyo cha msingi utakapopata hiyo nafasi utakuwa unaangalia huyu jamaa amepita na wapi, ameingia na wapi mpaka pale alipofika. Si maneno yangu, ni ya Chikuzee. Bro, nitazungumzia kuhusu masuala mazima ya production. Naweza sema wewe ni msanii ambao unaongoza labda kiupande wa kutafuta production nzuri. Mara ya kwanza ukianza ulianza na Mobizi ambayo sasa hizi naweza sema amekuwa replaced na Sharif. Ikafika wakati pia ukafanya kazi na TK2, lakini sasa hizi naona MPK kama sikosei. MKP. Hapo katika swala zima la production, ni kitu gani ambacho kinakufanyisha una change producers from one producer to another producer?
Mimi naweza sema kwamba unajua katika muziki tukishakuwa na kuna mambo kadhaa kadhaa huwa yanatokea. Sasa ile mambo kadhaa kadhaa ukiona kwamba hauwezi vumilia na hutaki vurugu wala hutaki vitu visambae vibaya vibaya ama nini, ni ujitoe pale ujipeleke sehemu nyingine. Unaona? Na ukiona pia mwingine vile vile kumeanza kuzembea, ndio natoa pale mwisho unakuja mtu umeona amefungua studio yake. Umeona? Kadri nayo yote, mimi siku hizi na vijana ambao mimi huwachukua. Yaani naenda studio tu yoyote na namlipa mtu. Wale vijana wangu wananipigia beat, naimba namaliza na nabeba vokali zangu na wao tunatoka. Nyimbo tuna edit nyumbani, nini kila kitu, mastering nyumbani, kila kitu. Unaona? Lakini kwa sasa hivi mimi niko Naman pale. Naman Music. Naman Music ile ni studio ambayo D-Rush ndo amefungua. Unaona? Lakini mi hubeba maproducer wangu tukafanya kazi pale. Unaona? Na kwa sasa hivi siwezi kuambia ati kuna mahali utaniona na ama naenda wapi, naenda wapi. Labda niwe nimeenda collab zangu fulani. Lakini hapo Naman sahi ndio utanipata kazi zangu zote zinafanywa hapo.
Fupi ndo nyumbani hapo. Swali la kizushi kidogo. Uhusiano wako na Susumila ukoje saizi?
Mimi naweza nikasema kwamba kadri na hayo yote mimi sipendi sana kuongelea kuhusiana na ujamaa. Umeona? Naweza kumweka kwa mabano ile nasema kilichopita kishapitwa na wakati. Na kuhusiana na mahusiano sijui hatuna urafiki wowote wala hatuhusishani na chochote. Kila mmoja anafanya kazi zake kivyake, wala hakuna maongezi yoyote. Wala hata mtu asiniambie kwamba eti oh sijui nipe namba za fulani. Hapana. Yaani utakuwa ni kama wewe umekwenda omba msaada matangani.
Haya, sisemi kitu. Bro, saizi kuna takutoa kidogo katika industry ya mziki nije nikulete katika ulimwengu. Kuna kipengele cha katiba ambacho kimepitishwa kwamba mwanamume anaruhusiwa kuoa wanawake watano kikatiba ya Kikenya. Hicho kipengele kipo, na kwa ndugu zetu wa kike naweza sema wameleta filfinyange nyingi. Lakini kiupande wako mimi najua kwamba ni mtu kuna familia pale nyumbani. Je, ushaazimia kuongeza labda mke wa pili, wa tatu, wa nne hadi wa tano?
Mwanangu hicho ni kiama. Maana kwa sababu yani tukishafikia kwamba tumfikia kuongeleshana hivyo kwa wanaume nadhani wengi jamani watachapua sana. Maana kwa sababu kama wengine itabidi wewe umeoa uolewe mwingine, yani demu wako uolewe kama mara mbili ama tatu. Mimi nasema si vibaya kuleta wango kama hilo, yani ni wazo kama hilo, ila mazee ni chuki tunatafuta na kuuana. Wallahi. Maana kuna mahali itafika mazee kutoka kubaya sana hapo mbele. Ila mimi ninasema kwamba jamani siwezi.
Chikuzee ashasema kwamba haongezi wa pili, wa tatu wala wa tano. Watu wanasema kwamba mara nyingi unapokuwa star ama unapokuwa icon ama unapokuwa public figure hautakikani sana kushare mahusiano yako kwa watu, kwa sababu huenda mahusiano yako yakaathiri fan base yako ulionayo. Je, kiupande wako wewe kama msanii,
Mahusiano kama ini.
naweza sema kwa mfano, acha nikupatie tu mfano ulio hai kwa ndugu yetu Alikiba. Alipokuwa hajaoa, alikuwa na fan base kubwa sana na alikuwa anakuwa supported na watu wengi sana, lakini ndoa yake hususan fan base ya watoto wa kisichana wengi, baada ya Alikiba kutangaza ameoa na kuonekana, wengi walianza kumkwepa.
Na saizi pia naweza sema kwa Diamond anashindwa kufanya maamuzi ya kumuoa Tanasha kwa sababu anaamini kwamba nikishamuoa Tanasha basi mafani wangu wa kike wengine huenda wakasepa, kwa sababu wengine labda wako in love na mimi, lakini sasa nashindwa kulifanya hili kwa sababu labda nikilifanya watarudi nyuma. Chikuzee ni mmoja ambaye yuko na familia katika upande wake. Je, kiupande wako wewe baada ya kwamba umeoa kuna mke, iliathiri labda kwa njia moja ama nyingine, ama ndio sababu ambayo ilifanyisha Chikuzee akawa amenyamaza kwa muda mrefu?
Mimi naweza kuambia kwamba yani liwe liwalo, sisi ni wanaume na kadri na hii kazi na watu wengi sana, na bila kuonyesha msimamo wa kwamba wewe umesimama mahali. Wajua mtu anafaa apende music, eh? Asikupende mwenyewe na akakuingia rohoni zaidi. Umenielewa? Maana kwa sababu ukishamuingia mtu rohoni kama wewe ni mtoto wa kike, ndo kama yale alikuwa unaongea, basi itabidi watu wawe wanawake 70 70, lakini chengine ni kifo twajitafutia. Unaona? Lakini ukishasema kwamba uko na familia umetulia, kuna vitu vingine hutokea, lakini si kweli kusema kwamba ati mimi naweza kuwa nimeoa eti mashabiki wangu wanikimbie, basi watakuwa wapendi mziki, walikuwa wakinipenda mimi. Umenielewa? Afani jamaa watu wapende. Yaani pia mimi naweza kuambia mafans afaa jamaa watu wapende mziki. Na kuwa lazima mwanaume ahangaike, lakini mwisho wa siku ajawe na familia. Unajua ile kuanyaanya pia kwa kila siku jamaa, ndio utaona msanii amechukua muda kidogo amewaacha kwenye mziki. Umeona? Alafu hicho ni kitu ambacho kinakuwa kinaumiza sana katika watu kama nyinyi mnataka kina Chikuzee ama kina Diamond bado waendelee kuimba, bado wafanya vitu vikubwa, unakuta tu kwa kunjaa watu ghafla, sababu hauwezi elewa, na ndio mjamaa shamuti. Umeelewa? Yaani hicho pia ni jambo ambalo ni la kutia huzuni sana. Yaani wanawake, mashabiki wote wa kiume wa kike, yaani jamaa ile kuambiana pia jamaa mtu fulani hata kama hajaoa, mwambieni yeye mshikaji, yaani uko juu kweli. Hemu mari utafute mahali utulie, alafu tuendelee na kazi. Inakuwa pia shwari. Unajua pia mtu ukimpatia advice pia inakuwa shwari. Ukisema kwamba ati shabiki ataama kwa sababu mimi ninaoa, jamaa itakuwa muziki utaendaje?
Imewekwa wazi kwamba huwa si vibaya kwamba kupatiana moyo kwamba watu waoe, kwa sababu majukumu pia ni njia mojawapo inaonyesha mtu ni jinsi gani yuko serious na kazi zake na ni jinsi gani pia anaijali jamii yake. Brother, labda tukiwrap up, ningependa ublaze ngoma yako kwanza ya adhabu, alafu uambie mashabiki pia wakitaka kuiona wataipata wapi, na pia utuambie labda mtu akitaka Instagram anafanyaje, akitaka Twitter, Facebook anafanyaje? Yeah.
Audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Mimi naweza sema kwamba jamani, ndugu zangu, nimeachilia ngoma yangu hii ya adhabu. Yaani tuingieni katika YouTube ya Chikuzee Music, una subscribe pale, unaona? Yaani YouTube channel yangu mpya nimefungua kwa sababu kama nilivyokuambia sasa hivi nimeachana na management, niko mwenyewe na nimeanza kufungua kila kitu changu mwenyewe. Nimeanza tena tuseme kazi upya. Kwa hiyo unaingia pale katika Chikuzee Music, una subscribe pale na unaangalia ngoma ambazo nitakuwa nimeziweka pale. Kwa hiyo ya kwanza pale utaiona pia ipo hapo tu mbele mbele, yani utaona imeandikwa adhabu, ni video nyingine nzuri, ni mtindo ambao upo ambao sasa hivi nimeutoa kuleta kwetu sisi, yani Kiafrika Afrika fresh, ambao utakuwa pia unakukamata vizuri. Na nashukuru sana kwa wengi sana waliopokea vizuri, na nashukuru sana kwa wengi wote ambao wamekuwa wako pale wamecomment nini, nimeona kila kitu chenu, naweza kuambia shukrani sana. Na kitu chengine ambacho unaweza kunipata katika Instagram, utaandika kama Chikuzee Kenya, utanipata katika Instagram. Ukinifuata katika Facebook utanipata kama Chikuku Chikuzee, utanipata kwenye Facebook. Katika page ya Facebook utanipata kama Chikuzee Kenya, the same same. Katika Twitter utanipata kama Chikuku Chikuzee. Umenielewa? Yaani ukiniandama katika hivyo vitengo tutakuwa tunaongea na tunawasiliana, na lolote ambalo unaona kwamba kwako limekukwaza ama nimekukosea ama kunaendaje, wewe usijali kuniuliza. Nitumie message kwenye Instagram, nitumie message kwenye Facebook Messenger, unaona?
Tutazidi kuongea.
Sharp sana, ilikuwa ni exclusive interview na brother Chikuzee, tumejua mengi kumuhusu. Mi pia nitakuhimiza kimbia faster mpaka YouTube channel, subscribe kwa Chikuzee uweze kuangalia vitu vizuri na vichupa zaidi. Anasema ukae mkao wa kula vinakuja. Nikukumbushe tu kwamba ilikuwa ni Jimbo Online TV, Gata the Presenter, nilikuwa nyuma ya microphone kuhakikisha kwamba unapata maswali na yale maswala mazima ya kuhakikisha kwamba tunapata mziki na burudani zaidi. Shavu kama kawaida litakwenda kwa Bujra ambaye amesimama nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba unapata amazing shots. Nikukumbushe tena usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Jimbo Online TV, alafu uzidi kupata vitu vizuri, comment, kulike na kushare, kwa sababu unapo comment pia sisi tunajua ni wapi pa kurekebisha. Thank you so much sana. Shut up the another day.
Jimbo TV. Stay updated.